E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Mimi natumai uko poa na una enjoy time hii hapa popote pale ambapo unatufuatilia Chris Media 24. Mnyamwezi ni moja tu, mimi naitwa Chris JR ambaye nakuwa nakupatia info za kiburudani kutoka Bongo, kutoka Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. So make sure kwamba unagusa kodi hapo chini tuweze kujoin kwenye familia hii kubwa kwa kuweza kusubscribe. Usio bana. Sasa namzungumzia leo Dudu Baya. Dudu Baya ameendelea kugusa na kuendelea kugusa na kuachia za moto kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii juu ya wasanii wa Bongo kuweza kufanya vitu vitendo vya kishetani kwa ajili ya kuweza kufanya vizuri kwenye muziki. Back on days, mwanadada Vanessa Mdee ambaye alikuwa anafanya muziki lakini pia akaweza kuacha muziki na akahamia kwenye muziki wa gospel au sio bana, lakini baada ya hapo akaamua kupiga chini kabisa, ambaye sasa hivi anaishi zake Marekani. Aliwahi kuzungumza muziki wa Bongo Flava umejawa na fitina, muziki wa Bongo Flava umejawa na chuki nyingi sana ndani yake, au sio bana, kitu ambacho kinapelekea sasa kuweza kupoteza focus kwenye muziki wetu na vitu kama hivyo, na inapelekea sasa kwa wasanii kuwa na maumivu ya siri ya ndani juu ambayo wanakuwa wanayafanya, kwa sababu ambayo wanayapitia hawawezi kuweka hadharani, lakini ambao wanaona maumivu yamekuwa mazito, basi ndio hivyo wanaachana nayo na wanapiga chini. Sasa amezungumza kwamba wasanii wengi wa Bongo Flava ni kama wanalawitiwa, au sio bana? Tutumie maneno kama hayo kwa sababu siri hii ameweka kwamba wasanii wengi wanapitia machungu sana kwenye muziki, lakini ndio hivyo, kwa sababu umaarufu wanautaka, wataufanyaje? Lazima waweze kuutumikia na waweze kupambania. Umaarufu ni mzigo mzito sana ambao wamekuwa wakiubeba. Nikuulize swali ambaye unanitazama right now au unasikiliza show, niambie, ushawahi unatamani kuweza kupita njia ya tofauti ili kuweza kufikia malengo yako? Je, ushafahamu madhara, ushafahamu hasara za kuweza kupitia njia ya tofauti ili kuweza kufanikiwa katika muziki wako? Drop your comment hapo chini, then mimi nitaisoma kama ambavyo zimekuwa zikisomwa comment zingine. Sasa kwenye muziki tu kumekuwa kuna vitu vingi ambavyo unataka kuweza kuvifanya au kuvipitia ili uweze kufikia malengo yako, lakini inapogusa swala kuweza kufika mahali na kuweza kufanya vitu ambavyo kwa ajili tuweze kufanikiwa kimuziki wako, basi wasanii wakubwa wamekuwa wakihusishwa na hizo skendo kupitia mitandao ya kijamii. Sasa hivi ukija kuangalia dunia iko global sana, kuna kitu ambacho kitafanyika watu wasiweze kukifahamu. Kwa hiyo dunia ni imefika kiganjani na kila mmoja anafahamu jinsi gani ambavyo tunatakiwa kuweza kusolve hizi kesi, jinsi gani ambavyo tunatakiwa kuweza kuhandle hii miamko ambayo wanakuwa nayo wasanii. Wanapitia mambo mengi sana. Dudu Baya anazungumza hivyo. Jamaa amekuwa na asili nyingi sana za wasanii na amekuwa ana vitu vingi vya kuzungumzia kwenye hii game ya Bongo.